Vijana, nimepanga housing, nimepanga digital jobs, nimepanga export of labor, kwa sababu hii tatizo la ukosefu wa kazi lazima tumalize katika taifa letu la Kenya. Ama namna gani jameni? We need a deliberate intention plan on how to deal with unemployment in Kenya. And that is why we have a plan on housing, we have a plan on digital jobs, and we have a plan on export of labor, because we must create sufficient opportunities for the young people of our country to get employment, to have an income, and for them to help us grow our economy. Vijana mko tayari? Vijana mko tayari? Tuendelee kupanga ama mnasemaje? Ati kuna watu wameenda kotini ati kuzuia. Sasa mimi nashangaa hii dunia kweli. Wewe uko na kazi, unalipwa na wananchi wa Kenya, alafu wewe unasema ati tusipange kazi ya hawa vijana wengine hawa. Kwani Kenya ni ya watu wachache peke yao? It is not possible that those who have judicial power, those who have legislative power, and those who have executive power want to use their positions to monopolize our country and to take hostage our country. Even those who do not have power or connection, they deserve to have a job. Their children deserve to have a job because Kenya belongs to all of us. Ama namna gani jameni? Kwani Kenya hii ni ya watu wenye wako na uwezo peke yake? Si Kenya hii ni yetu sisi wote? Na sasa mniambie, wale wako mahakamani wako na watu ambao wanaweza kuwafikia. Wale wako kwa bunge wanaweza kufikia wengine. Wale wako kwa executive wanaweza kufika mahali ingine. Hawa watoto wa mama mboga na watu wa hapa chini, watoto wao wataenda wapi? Kama lazima ukuwe na power ama lazima ukuwe na connection. That is why we must make sure that there is opportunity for millions of young people in Kenya to earn a living. Na hiyo kazi mimi nitafanya. And I want to promise you ya kwamba I will not relent. Mimi si mtu ya kurudi nyuma na mimi si mtu ya kuuziwa uoga mpaka hawa vijana niwapangie ajira, kwa sababu ndio walinipatia nafasi ya kuongoza taifa letu la Kenya. Tuko pamoja jameni? Ama mnasemaje watu wa hapa Makutano? Si tupange ajira hawa vijana? Mimi nataka niulize nikiwa hapa Makutano Meru, tuko na shida ya vijana kukosa ajira ama hatuna? Kwa hii mkutano mimi nataka nijue, si kuna vijana hapa? Vijana mko? Wale vijana hawana kazi nione kwa mkono. Sasa si hawa ni vijana wetu? Si ni watoto wetu? Si tumewasomesha na pesa nyingi? Si lazima tuwapange ajira ya hawa vijana? Watu wawache hiyo mchezo bwana. Kuna sijui kama tunaelewana. Tupange hii kazi ama tusipange?